Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa. Ni wakati mwingine tena tunakutana na kuendelea kusanuana kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jana ni miongoni mwa big story ambayo imekuwa headline sana. Ni msanii wa Bongo Flava Harmonize. Harmonize jana ameonekana akiwa kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kakola, ambaye alimfanyia maombi Harmonize kwenye ibada hiyo. Hili ni jambo ambalo of course ni jambo ambalo lenye mtazamo chanya, lakini kama ilivyopokelewa hii ni kama imepokelewa tofauti na baadhi ya mashabiki zake, mashabiki wa Harmonize kwamba inakuwaje, au amelipwa. Lakini yule Harmonize kupitia Insta story yake ameandika kuwa ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia masikioni wanao kuzunguka. So hata ukisema humsikilizi shetani, bado utasikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday, nione watu wakijifunza. I just wanted to be where God speak. A lot going, as a lot going on the world. Lakini inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani nimelipwa to be there. Sishangai cause nobody knows. Akaendelea anasema hakuna mchungaji anaweza nilipa au kununua imani yangu. Nishavuka huko. I proudly Muslim forever. I will be going church. Hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be good person and make money, keep it, how to spend it. That is how my mind tell me now, big 30. Unaona bwana? So hiyo ni maneno ambayo amezungumza Harmonize kupitia komenti za watu ambazo zimekuwa negative kuhusiana na yeye kwenda kwenye ibada ya Pastor Tony au kuombewa na Pastor Tony. Usisahau kusubscribe au kucomment, kulike na kushare ili kuendelea kupata habari zaidi na zaidi.